Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Dini zitakuwa mbili tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Baada ya kuieleza dini, shekhe wetu alizungumza dini, lakini dini ziko za namna mbili. Rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna dini aliyokuja nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna dini wanazozitengeneza wanadamu. Na dini alokuja nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hii ambayo ametufahamisha, halafu akatuuliza kwa kutuambia afa ghaira dini llah yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard. Je, watu wanataka dini iliyokuwa si ya Mwenyezi Mungu, na ili hali vyote vilivyokuwa humo mbinguni na ardhini vinanyenyekea kwake, vikipenda visipende? Kwa hiyo dini wanazozitengeneza watu ni ile mifumo ambayo watu wanaifanya, na dini aliyoleta Allah ni ile moja ambayo kasema waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu, atakayefuata utaratibu uliokuwa sio huo, basi Mwenyezi Mungu anasema hataukubali. Dini ambayo alihusia Nabii Ibrahim na wanawe, akawaambia kwamba waifuate dini hiyo na wasije wakafa isipokuwa wafe wakiwa Waislamu. Qala ta'ala inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini. Maneno haya alikuwa akitoka kwa mtume wetu akiwaambia watoto wetu Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba Nabii Yaqub, hakika Mwenyezi Mungu amekutangazieni dini, amekuteulieni dini, msije mkafa isipokuwa mfe kwenye dini hiyo. Ndugu Waislamu, nashukuru kwanza Ukhti Sada. Kwa kweli Ukhti Sada kwangu mimi ni mtu muhimu sana. Manake Ukhti Sada tulipokaa tukazungumza jamii ilivyo na upotevu tunaoenda nao, basi Sada mimi kumbe kusema yeye akaingia kwenye implementation. Nakumbuka tumekaa mimi na Ukhti Sada Mwembe Tanga kwenye gari tunazungumza, jamii tumeiona, tumeiona. Tufanye nini? Hapa hapana, namwambia isipokuwa la kuendesha ni makongamano ya mambo mbalimbali ikiwemo makongamano ya malezi, ndoa na talaka. Lazima tujadili. Ikiwa Qur'ani inakuja na suratul Mujadala, kwa nini sisi tusijadili? Lazima tufungue makongamano. Ikiwa Qur'ani imekuja na sura hizo, lazima tuende kwenye shura na makongamano, tena tukishirikiana sote wanawake na wanaume kama tunavyoona hapa. Hapana mtu hapa anaongea kwa kuandika message kama tunavyoona katika baadhi ya maeneo. Anaambiwa mwanamume ongea, lakini mwanamke wewe andika message. Message unaandika maneno mangapi hata mkielewana? Kwa maana tunaelekea hatarini. Inabidi ikija ikisimama Uislamu itabidi sisi tukaenda baraza la wakilishi tutakuwa tunaandika message kwenye karatasi. Hekaya ajiba khalas. Ikiwa mwanamke aliongea mbele ya Mtume, ikiwa mwanamke aliongea mbele ya Saidna Omar mpaka kuondosha ukatenguliwa mkataba ambao ulisema wanaume walipitisha wakasema iwe mahari dirham 200, 400. Lakini mwanamke akasimama kuitetea ile hoja, akaja na sura ya 4 aya 20, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mtapotaka kubadilisha mke pahala pa mke na mmempa mali mingi, mirundo ya mali, basi msije mkasubutu kuchukua chochote. Na vipi wa kaifa ta'khudhunaha, Allah anauliza, na vipi mnachukua? Vipi mnachukua hizo mali? Ilhali faqad afdha ba'dukum ala ba'd, ilhali nyinyi mshaka pamoja, msheshi pamoja, mshaburudika pamoja, mnachukua vipi hiyo mali? Wa kaifa ta'khudhunaha, na vipi mnachukua? Je, mnachukua kwa dhulma na kuonea? Hasa vitu kama hivi lazima vije kujadiliwa, tujadiliane, tuelewane, kwa sababu uelewa wa dini umekuwa hauko vizuri, na ndio maana haya matalaka yanazidi ndani ya jamii. Kwa hiyo nafikiria Ukhti Sada na jumuiya hii kwa kweli wamekuja na jambo zuri sana, na kama tutaka tushirikiane na tutashirikiana. Kwa hiyo jamani, ni wakati wa kufungua mijadala ya kujadili mambo yetu yaliyokuwemo kwenye dini. Kwa hiyo nafikiri mimi sikuwa na muda mrefu sana, isipokuwa nasema tumeambiwa faqim wajhaka lidini hanifan fitratallah allati fatara an-nas alaiha La tabdila li khalqillah dhalika dinul qayyim walakinna akthara nas la ya'lamun. Allah anatuambia unauelekeze uso wako, basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyokuwa ya pekee, dini iliyokuwa haitaki michanganyo changanyo. Ni fitra, ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu kamwanzilisha mwanadamu, kamwekea mwanadamu. Kwa hiyo asema hatutokuta mabadiliko katika maumbile hayo. Hiyo ndo dini iliyonyooka, lakini watu wengi hawajui. Na kama tulivyo katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rajab, au sio? Allah ametuambiaje katika Qur'an? Katuambia katika sura ya Tauba ya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'at hurum dhalika dinul qayyim. Tangu pale Allah anasema alipoumba mbingu na nchi, akaitandaza mbingu na ardhi, basi aliweka miezi 12 na akaiteua miezi minne mitukufu, akatuambia, akatupa maagizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kwamba Allah akatuambia mna miezi 12, mna miezi minne mitukufu, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi. La kufanya nini? Pambaneni na washirikina kama vile wanapopambana na nyinyi. Lakini dhalika dinul qayyim. Hivi ndo sisi, ndo system, the way of life iliyokuwa straight kabisa, haina wasiwasi. Kwa hiyo lazima tupambane kwa dini hii. Agizo la Allah halikuja mwezi huu tu kufunga, halikuja mwezi huu kusali tu. Tumeambiwa waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, kama vile wanapopambana na nyinyi. Ukhti Sada akasema hapa tuko kwenye kikao, sisi tunajadili haya, lakini wako watu kwenye kikao kingine cha kutoa watu kwenye haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe mema tuyafate na mabaya tuyaache. Inshallah tukipata muda tutakuja kuongea kwa upana zaidi hili swala la dini, kwamba ni mfumo na utaratibu wa maisha. Dini zitakuwa mbili tu, ima utafata dini ya Allah au utafata dini waliozitunga wanadamu kwa kufuata matamanio ya nafsi zao, dini ambazo zinapoteza katika dunia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.